Ndugu zangu waandishi wa habari, tumeitana hapa kwa jambo moja la kuelezana sisi kama Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya. Kama mnavyojua, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya ni mamlaka ambayo inatoa huduma ya maji katika jiji la Mbeya na kuondoa maji taka kwenye jiji la Mbeya pamoja na mji mdogo wa Mbalizi. Ndugu waandishi wa habari, kuanzia tarehe 16 mwezi wa 3 2020 tumepata changamoto kubwa sana ya huduma ya maji kwenye jiji la Mbeya pamoja na mji mdogo wa Mbalizi. Changamoto hii imepelekea maeneo fulani fulani kukosa huduma ya maji kwa muda mwafaka, kama sio kukosa kwa siku mbili tatu, ambayo imepelekea wananchi kupata shida ya huduma ya maji. Na changamoto hizi ambazo tumezipata za kukosa huduma ya maji kwenye maeneo mbalimbali zimesababishwa na vitu vifuatavyo. Moja, kipindi hiki ambacho mvua zinanyesha nyingi sana zimekuwa zikikusanya michanga pamoja na matope huko milimani na kuleta kwenye intake zetu na kusababisha intake nyingi kuziba na huduma ya maji, uzalishaji kusimama. Kwa hiyo kwa muda ule ambao huduma ya maji inasimama, watu wanakuwa hawapati huduma ya maji. Lakini kama mnavyojua, mvua mwaka huu ni nyingi sana. Mvua zimenyesha sana, maeneo mengi yamekuwa, miundombinu yetu imekuwa ikiharibiwa na mvua, kwa maana ya bomba kusombwa na maji na kusababisha wananchi kukosa huduma ya maji. Lakini mwisho kabisa, changamoto hii imesababishwa na hali ya umeme kukatika katika na wakati mwingine umeme kutokuwepo kabisa. Na nyinyi mtakuwa ni mashahidi, umeme umekuwa ukikatika katika na wakati mwingine umeme kukosekana kwa siku mbili, siku tatu. Kwa hiyo umeme ukikatika, umeme usipokuwepo siku mbili tatu, uzalishaji wa maji unasimama, kwa sababu nguvu hii ya umeme ndio tunaoitegemea kwa 100%. Lakini pia kuna hili eneo la miundombinu kusombwa na maji. Kuna maeneo mengi ambayo miundombinu yetu imesombwa na maji, likiwepo eneo la Mwatezi kule milimani, likiwepo eneo la Swaya, eneo la Ivumwe, miundombinu takribani kilomita 3 ya bomba zimeweza kusombwa na maji. Na ni nini ambacho tunakifanya sasa? Tumekuwa tukikarabati kwa muda mwafaka ili huduma iweze kurudi. Kuna maeneo kama 7 ambayo yaliathirika kwenye na huduma hii, likiwepo eneo la Swaya, Ivumwe, Mwatezi, Iduda, maeneo ya Iganzo pamoja na maeneo fulani fulani Iziwa. Na haya yote tumekamilisha ukarabati kwa wakati na huduma imeweza kurejea. Hivyo basi, kwa muda huu ambao miundombinu inakuwa imesombwa na maji, wananchi wamekuwa wakikosa huduma ya maji kwa sababu maji yanakuwa hayazalishwi na maji yanakuwa hayaendi kwa watumiaji mbalimbali kama ifuatavyo. Eneo la Mwatezi ambalo takriban kilomita 2.7 bomba zote ziliezuliwa, tumegharimu takribani milioni 28 kununua bomba mpya kwa sababu zile zilikuwa zimeharibiwa na nguvu kazi kwa ajili ya kurekebisha miundombinu hiyo. Lakini kuna eneo la Swaya la bomba ambalo ni la nchi 6 ambalo linapeleka maji chuo cha Musti pamoja na breweries, tumegharimu kama milioni 9. Lakini kuna maeneo mengine ambayo lafle tumegharimu kama milioni 15. Kwa hiyo unakuta toto yote kurudishia miundombinu hii sio chini ya milioni 50 ambazo tumezitumia. Lakini pia sambamba na hilo kuna issue nzima ya mvua hizi zinakuja na matope mengi. Zinapokuja na matope mengi, ili haya maji yawe safi na salama, lazima utumie madawa mengi kwa ajili ya kusafisha maji haya. Kwa hiyo tumetumia pia madawa mengi kwa kipindi hiki ili kusafisha maji, ili maji yanapoenda kwa watumiaji yawe safi na salama. Changamoto zote ambazo nimezitaja tumeshazitatua na huduma inapatikana, lakini kupata huduma ya maji ambayo itakuwa sasa haina mashaka mashaka Ni pale ambapo mvua zitakuwa zimepungua kwa kiwango kikubwa sana, lakini bila kusahau huduma ya umeme itakapokuwa imeimarika kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kiasi kikubwa ambacho inasababisha uzalishaji wa maji upungue ni huduma ya umeme inapokuwa haipo. Kwa hiyo umeme utakapokuwa umeimarika, huduma ya maji itaimarika kwa 100% kwa sababu tutazalisha maji masaa 24 yote ambayo yanatakiwa, na tutapeleka maji haya masaa 24 kwa watumiaji wote. Na haya maeneo yote yameathirika kwa sababu ya hizo sababu tatu. Kwa hiyo hivyo basi tuwaombe kwanza, mimi kama mkurugenzi mtendaji nachukua nafasi hii kuwaomba radhi wananchi wa Mbeya kwamba kwa muda fulani wamekuwa wakikosa maji kutokana na miundombinu yetu kuharibiwa na mvua pamoja na situation zingine ambazo nimezieleza, kwamba nawaomba radhi kwa sababu halikuwa kusudio letu. Kusudio letu sisi ni kuhakikisha kwamba maji yanapatikana masaa 24 na muda wote mtu aweze kuyapata maji.